Hello producers na wadau wote wa music production. Kwa leo nimekuja na tutorial fupi ambayo yenyewe itahusiana na kukuongezea maarifa juu ya FL. In fact FL ina vitu vingi sana ambavyo kuvijua huchukua muda kidogo, lakini ukipata kama bahati kama hii ya kupata masomo kama haya, basi inakuwa fursa kwako. Sasa tukianza na knowledge ya kwanza au tuseme maarifa ya kwanza. Hii FL kwa mfano wewe umezoea kuichezea huku. Kwa mfano tusichukulie kwa wale ambao mara nyingi amezoea kuitumia FL 12. FL 12 yenyewe ina hivi vitu hivi, si kukata, si kuna kufanya nini, vipo upande huu hapa. Lakini kuanzia FL 20 vipo upande huu. Sasa unawezaje kuvichezea ili vikae hii sehemu? Ni simple sana. Utakuja hapa una right click tap, kisha right click utakuja inakuletea hii option. Kuna compact, kuna default FL12 hapa, kuna default hint above menu, default markers, default single line centered, kuna single line. Sasa tukianza na hii hapa, labda unataka wewe ndio umezoea sasa hivi vya kukatia na nini, umezoea kuvichezea upande, unataka vije upande huu, maana yake utakuja hapa kwenye FL 12 utagusa utakuta tayari imesha hama, imekuja upande huu hapa. Kama hujalizika navyo, unataka muonekano mwingine, features nyingine ya FL unataka uione, maana yake utakuja una right click hapa, utachagua muonekano mwingine, labda chukue hii single line. Sasa single line utakuta baadhi ya vitu imevificha vilivyokuwepo hapa hapa. Sasa kama imevificha, nini umuhimu wa wewe kukijua kitu kama hicho? Kwa mfano ulikuwa hujui, kwa bahati mbaya ulikuwa ume right click, alafu ukaja ukagusa hapa bila kutarajia. Sasa kwa hali ya kawaida unaweza ukashtuka kwamba da, FL yangu imefanyeje, ukaanza kuwapigia producer wenzio kwamba jamani, si FL yangu inaonyesha kama mauzauza huku. Kumbe no, kuna mistake umeifanya kidogo hapa, ulitakiwa uje right click hapa, baada ya hapo uje uirudishe kama ilivyokuwa. Kama uhitaji iwe katika mfumo wa FL 12, utaweka mfumo wa kawaida kabisa wa FL 20. Utakuja hapo kwenye default, utagusa pap, kila kitu kitarudi kama kilivyo. Kama ulikuwa hujui kitu kama hichi, bila shaka nitakuwa nimekusaidia. Lakini hii FL ina vitu vingi sana. Ukiangalia ya kwangu inaonekana baadhi ya vitu, lakini kuna vitu vingine upande huu wa kulia vipo kwa huku mbele huku. So utafanyeje? Kwa mfano vinahitajika, utafanyeje kuvipata? Hii ili dude ukilifungua huwa linacheza, ili alipo static linacheza, ndipo dynamic inacheza. Kwa hiyo unaweza ukalisogeza hivi pap, alafu ukavuta. Ukivuta hapo utakuta kuna vitu vinazidi kuongezeka. Kimeongezeka hiki kidole hichi kina kazi yake, hicho hapo kina kazi yake. Umeona, mara ya kwanza kilichokuwa kinaonekana ni hiki hapa tu, yaani kilikuwa kinaonekana hiki hapa, kilikuwa kinaonekana hiki, lakini baada ya kuvuta hivi unakuta vitu vingi vinazidi kujitokeza. Sasa vina kazi yake. Kuna siku mtu atakwambia hebu wewe katika FL yako fungua sehemu fulani kadude fulani, unaanza kujiuliza, FL yangu hicho kitu haina. Hapana, kila FL wanapo update kile ambacho wamekuwa wame update katika hiyo version, kama ni 20 labda 20 point ngapi ngapi, hicho kitu kinakuwepo. Kama hakipo basi ni katika aina ya version hizo zote zitakuwa hicho kitu hakipo. Baada hapo ukiangalia moja kwa moja utakuta mafaa na nini ya sehemu za kusevia, kuexportia huku havionekani. Tafsiri yake utatakiwa urudishe Kama kawaida, ili yale mafaili ambayo ni common ambayo huwa tunayatumia, si save nini nini, utatakiwa uyarudishe ili yaendelee kukusaidia. Kama ukiona tayari haya maneno file edit si nini yalikuwa yamepotea, saizi yanaonekana. Kwa hiyo utakachokifanya utaiweka vizuri kabisa, alafu utaivuta hivi. Kwa hiyo tayari ile issue ya kwamba baadhi ya vitu kwenye FL yangu havipo inakuwa imekuondoka. Hiyo ilikuwa ni tuseme ni maarifa ya kwanza. Maarifa ya pili ambayo nataka nikupe ndugu yangu, kama ulikuwa hujui, kuna issue hii hapa. Tugonge hii nota moja hii. Sasa hii nota ukiangalia inavutika kwa kwenda upande mmoja kulia tu, lakini nikitaka kuvuta kwenda hivi haitaki mpaka ushikilie, ila haivutiki kama hii inavyocheza hii, inasogea yote, yani mpaka usogeze yote. Sasa hii kwa mfano unataka kutengeneza melody, wakati wa kutengeneza melody kidogo inaweza ikawa inakupotezea wakati. Sasa unawezaje kuihakikisha inaenda kulia na kushoto bila changamoto yoyote? Issue ya kwanza, unaingia hapa kwenye kakibox hapa akapa, ngoja nitoe hii mouse alafu niipeleke tena uone. Hii hapa utafungua hapa pap. Kisha fungua hapa, usihangaike wala usisumbuke wala usipepese macho sehemu nyingine, njoo kwenye eneo limeandikwa edit hapa. Baada ya hapa utashuka kwenye neno ili hapa limeandikwa allow raising from left, allow raising from left, au shortcut yake ni control alt hapa plus home. Kwa utakachokifanya wewe utahakikisha hapa pameweka tiki, alafu utakuja kuhakikisha, je, pana tiki? Edit, nakuta tayari pana tiki. Tunakwenda kuangalia. Mara ya kwanza ilikuwa inakubali kwenda kulia tu, lakini saizi iko vipi? Unakuta tayari hata kamshale kameanza kufanyaje kuonekana. Kwa hiyo ukivuta kwenda hivi inakubali, kurudisha hivi inakubali, kwenda hivi inakubali. Kama kawaida yangu, ushauri wangu usichoke kujifunza. Unapojifunza unazidi kupata maarifa siku hadi siku, ambayo mwisho wa siku kuyakusanya kwa pamoja yatakuja yakupe kitu kikubwa sana ambacho hata watu hawatoamini kwamba hivi ndio yule jamaa ambaye tulikuwa tukienda studio kwake tunaona kama namna gani anazingua nini. Unajua wasanii wanazao. Kwa mwisho wa siku unajikuta unakuwa pro advanced. Hiyo ndo mbinu ambayo mimi nitaka nikupe. Hii ilikuwa ya pili. Tuone maarifa ya tatu kama tulivyozungumza kwamba situtumia muda mwingi, itakuwa ni short lakini ni clear. Tuone. Tuweke hapa, tuweke zinatosha. Na bila shaka hii itakuwa ya mwisho kama nilivyozungumza kwamba hii itakuwa ni tutorial fupi lakini ambayo imebeba maono kwako siku ya siku, yatakusaidia. Haya, kwa mfano umepiga vitu hapa, alafu umepiga labda hapa. Wow. Sasa hii tutoe labda hiki, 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 hiki. Sasa kwa mfano wewe ulikuwa unapiga randomly, Ulianza labda vinanda ukapiga ukapiga, ukaja kiki nazo ukapiga ukapiga. Mwisho wa siku unataka mpangilio sahihi kwamba nataka kianze kinanda, nataka zianze kiki, percussion na nini, alafu ndo vije vinanda na instrument zingine. Utakachokifanya ni rahisi. Kwa mfano hii hapa ndo nataka ije hapa juu. Utashikilia Alt pamoja na mshale katika kibodi yako kwenda juu, utapandisha hivi tap. Unaona zinapanda hivi tap tap tap. Kwa tayari utakuwa umefanikiwa kupanga, labda hii ndo kiki yako, labda hii kinanda hypersonic unataka kishuke chini, utashikilia Alt utashusha chini ta ta ta. Labda hiki hapa si kinini, ulitaka labda kiwe cha kishuke hapa, utakachokifanya vile vile utashikilia Alt utashusha hivi. Na hiki kitu bila shaka nimerudia kwa mara ya pili kwa manufaa ya wale ambao hawajaiona tutorial kama hii hapa. Kuna tutorial nimeshazungumzia sana mbinu ambazo zinakuwa zinaokoa muda katika kufanya kazi yako. Lakini hapa hapa mbinu nyingine ambayo inaweza kukusaidia kupata melody chap chap ya percussion zako. Kwa mfano umepiga, tuchukulie hizi ndo percussion zako umepiga hivyo. Zina sound hivi. Nimepiga chap chap lakini zimeleta kama melody fulani. Okay. Kwa mfano unataka kutafuta melody chap chap bila kusumbuka. Utakachokifanya unashikilia control na shift. Yaani unachagua labda hizi hapa, labda ndo tuchukulie hizi ni labda ni shakers au ni rim hizi za pili hizi. Sasa utakachokifanya unashikilia control pamoja na shift. Baada hapo unaanza kuchezesha mishale yako iliyopo katika keyboard. Unaona? Unaona? Kwa hiyo unataka upate sasa melody nzuri katika nini? Katika percussion zako. Kwa hiyo unaanza kusikiliza. Huku unachezesha. Hapo haujapiga tena, ila umechezesha hizi hapa za hizi za katikati hizi hapa. Na unazidi kuitafuta melody ambayo unaona hii labda inaweza ikawa kali. Labda tuchukulie hizi hapa nataka nazo uzichezeshe zikusaidie kupata melody nyingine. Kama kawaida unashikilia control na shift, unakwenda katika mishale iliyopo katika keyboard yako inaonyesha mshale wa left, right, up and down. Baada hapo una play melody zako za percussion, unaanza kusikiliza huku unachezesha. Haya, labda na hii ya kwanza hii nayo unaichezesha, unaitafutia labda. Kama nilivyozungumza kwamba kipindi chetu cha leo, somo la leo halitokuwa refu. Mimi naona hiki nilichokupa kwa namna moja au nyingine kinaweza kikawa msaada kwako katika safari yako ya mziki. Na kama umependezwa nacho, unaweza uka like, uka comment na ukatoa maoni ni kitu gani kingine nielekeze wakati mwingine, ili tuendelee kusogea, kupiga hatua katika hizi mambo ambazo tumeshachagua ziwe katika sehemu ya maisha yetu. Zaidi zaidi, kama huja subscribe, ni kuombe usubscribe katika channel yangu, na mimi wanapenda kuhamasisha. Usikate tamaa. Kama unapiga ngoma, unapiga beat, unakuta watu bado hawazielewi, usikate tamaa, endelea Kujifunza kwa yule mtu ambaye unamwamini, kwa wale watu ambao unawaamini kupitia mitandao. Hivyo mwisho wa siku utapata maarifa ambayo yatakusanyika na yatakuwa ya kutosha kabisa kufanya kitu ambacho watu watakuelewa ni nini unakifanya. Mwisho wa siku mimi niseme shukrani sana kwa kutazama hii video, shukrani sana kwa kuipa video muda wako na kuitazama, na Mungu akubariki sana sana sana. Kwa heri.